Kwa walichokifanya Nigeria, Marekani inabidi wakae kidogo wajifunze kutoka kwao. Hii ndiyo kauli ambayo inavuma kufuatia usiku wa AMVCA 2026. Wakati dunia bado inajadili mavazi ya huko New York City, Lagos imejibu kwa kishindo. Hapa tuzungumzii suti na gauni za kawaida, tunazungumzia high classic fashion ambayo imewacha watu wengi midomo wazi. Hebu fikiria gauni lililotengenezwa kwa mikate 500, ndiyo ni mikate ya kula mzee, au Simi Drey aliyetembea akiwa amejivika vioo mwili mzima. Nana Akua Addo amethibitisha kwa nini yeye ni malkia wa red carpet kwa vazi ambalo linaonekana kama limeundwa na AI, yani artificial intelligence. Wabunifu wa Nigeria wameonyesha kuwa fashion sio nguo tu, ni utambulisho na sanaa. Kwenye upande wa tuzo, Linda Ejiofor ameweka rekodi ya dunia kwa kuchukua tuzo mbili za uigizaji usiku mmoja. Ni msimu wa neema pia kwa Lateef Adedimeji ambaye amewashangaza wengi kwa kutoa filamu ya kihistoria ya Lisabi, huku filamu ya My Father's Shadow ikitawazwa kuwa mbabe wa mwaka. Je, unakubaliana na wanaosema kuwa AMVCA Awards sasa imekuwa bora zaidi kuliko Met Gala ya Marekani? Na ni vazi gani limekuacha hoi zaidi katika usiku huo? Dondosha maoni yako hapo down kupitia comment section, but please don't forget to subscribe, like, share na no notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.